Ya kufanya iwe sanda, ni kitu gani tena ambacho kinaweza ikaruhusiwa? Anasema hapa yustahabu fil kafani iddata umur, imesuniwa katika sanda baadhi ya mambo. Miongoni mwa mambo hayo albayadhu, sanda inatakiwa iwe nyeupe. Sasa nasema walakin lau kufina fi ghairi al-abyad jaza, ikiwa kama nguo nyeupe itakosekana kwa mazingira yatakavyokuwa, basi inajuzu kutumika kitambaa cha rangi nyingine yoyote, ikiwa kama cheupe itafanya nini, itakosekana. Sawa, si jambo jepesi tu. Kwa hiyo sio jambo la kuumiza vichwa mpaka watu wasafirishwe kwenda Mwanza, waende sijui Igunga, sijui Nzega kupata kitambaa. Hapana, ikikosekana nyeupe, basi inaruhusiwa kutumia rangi nyingine yoyote. Sawa. Haya, tunakuja somo letu la leo. Somo letu la leo linasema, ama kwa upande wa mwanamke, tunazungumzia swala nini la sanda. Sawa. Ama kwa upande wa mwanamke, jamhuri ya wanawazuoni wa Kiislamu wamekubaliana kuwa mwanamke atavikwa sanda yenye nguo ngapi? Tano. Kama mchanganuo, kwa mchanganuo ufuatao. A, anda. Nikisema anda kina mama si unajua? Ehe. Kwenye
Sema hata kina baba wanaijua.
Jambo la kwanza nini? Ni anda. Jambo la pili gauni. Gauni zinafahamika? Ehe. Tatu ushungi. Tunafahamika? Tunasema na hapa na majamvi mawili. Kwa hiyo ukijumlisha anda, gauni, shungi, jamvi mbili inakuwa ngapi? Tano. Sawa. Sasa utaratibu wake, zinakatwa kwanza zile jamvi mbili, zinatandikwa. Sawa. Baada ya hapo kinakatwa kitambaa nusu ya nini, ya sanda. Sawa. Kinashonwa pale kuwa ndio ishara nini ya gauni. Sawa. Halafu baadaye inakuja inashonwa kitambaa cha tatu kile kirefu kuanzia sehemu ya nini ya shingo mpaka chini ya nini ya nyayo au chini ya nini ya miguu. Hiyo ndio ishara nini ya gauni. Sawa. Halafu inakatwa kitambaa kinawekwa hapa sehemu ya nini ya kichwa, kinashonwa kirefu zaidi kwa ajili ya kufunika nini, ndio inaitwa nini, shungi. Ndio ukihesabu kimoja kimoja inapatikana vingapi? Vitano. Hii ndio sanda nani ya mwanamke. Lazima anda iwepo, lazima gauni iwepo, shungi. Tuandike shungi au ushungi? Shungi.
Hivyo hivyo tunaelewa.
Hivi iliyo sahihi
Ushungi.
Hiyo hiyo
ushungi. Ehe, hivi hivi. Haya,
Kisema shungi nyingi.
shungi ni nyingi.
Shingi, shungi, shungi nyingi, ushungi mmoja.
Shungi ushungi, shungi nyingi. Haya, tunaingia kwenye mjadala sasa, na kuna ufahamu wenu, kuna zaidi ya hivi tulivyoviandika hapa, hatukuviandika vipo, au kuna tulivyoviongeza ambavyo nyinyi hamjazoea tuviondoe? Na ipo sawa sawa, hakuna kilichosahaulika, wote tunakubaliana hivyo, na ndio huwa mnafanya hivyo. Na mbona kasauti kanashuka shuka? Ndio. Ndio hivyo. Haya, tayeb.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tulivyozoea au mimi ninavyofahamu, A kanda, B kuna gauni, C kuna ushungi, D kuna majamvi mawili. Lakini pale B pale sisi tumezoea huwa tunasema neno kanzu huwa
Tamsigune jamani, yeye alivyozoea kwa
huwa tunalitaja taja sana kwamba kanzu.
namna anavyofahamu yeye na anavyotaja wao kwamba hii huwa haitwi nini gauni, wanaita nini kanzu.
Basi
Ndio bwana.
mimi ndio hilo.
Ukiona hii niliyovaa kama mwanaume inaitwa nini? Akivaa mwanamke nguo namna hii ni hivyo tu. Sawa? Kila kitu kina nini? Kina kinyume chake, sawa? Maana hii kanzu jinsi ilivyoshonwa kasoro haka tu, ina maana kina mama anaweza kuwa na gauni lenye mikono mirefu kama hivi, kasoro haka kanini kausimu. Sasa akivaa hiyo anaitwa amevaa nini? Gauni. Lakini mimi nikivaa hivi inaitwa nini? Kanzu. Ni lugha tu, sawa? Mwingine
Mimi naongezea hapo uliposema kwamba inaruhusiwa kutumia sanda ya rangi yoyote, ni rangi yenye madoa madoa au ni rangi yoyote, mradi iwe rangi moja.
na Inapendeza sana rangi moja kama ile anaivaa mama anaika nini eda. Hiyo ni rangi kama ni blue blue tu, kama ni kijani kijani tu, kama ni nyeupe ni nyeupe tu, kama ni nyeusi nyeusi tu. Isiwe tena. Unajua kuna vitu vingine katika Uislamu sheria inazingatia kuepusha nini? Kwa mfano sanda. Kuna watu wengine wana uwezo wa kwenda kutokana na nafasi zao, ana uwezo wa kwenda kununua kitambaa cha nini cha hariri, sawa. Lakini Saidna Umar anasema msifanye sanda zenu kuwa sanda, kununua sanda za nini ghali. Mnanunua sanda yenye thamani kubwa ghali, wakati ukishamzika mtu ndani ya muda mfupi mwili unafanya nini? Unaharibika, mwili unaoza, unaharibika. Kile kitambaa kinakuwa kina thamani gani? Avikwe kitambaa cha kawaida cha gharama ya kawaida, azikwe, ndio maelekezo. Lakini sio kwa kuwa huyu alikuwa ni mheshimiwa rais, alikuwa ndio tajiri mwenye kampuni, ana magari 50, basi itoke sanda Dubai. Kitambaa si hivi vitambaa, kuna kitambaa cha mita moja si shilingi 1500, vingine kina mama ndio mnafahamu sana nyinyi. Vingine mita moja shilingi ngapi? Mita moja. Unaona? Sasa ndio mtu amekufa huyu kwa namna alivyo hawezi kuzikwa na kitambaa cha shilingi 1500. Unaenda kununua cha shilingi 30,000. Sasa 30,000 mita moja, kama mtu anavaa mita 12, 13, 14, 15 inakuwa shilingi ngapi hizo? Si hatari hiyo? Kwa hiyo Uislamu unachozingatia ni ile stara ya kawaida. Mambo ya kutumia gharama kwenye mazishi ni vitu ambavyo vinazuiliwa sana. Umesikia mama? Haya, mwingine, tupo kwenye sanda ya kina mama. Mbona kimya? Ndio mnafikiria mmevikwa sasa sanda. Yaani huu mfumo mmeuona huu? Huu mfumo huu, kina mama kwa mwenye imani anatakiwa tafakari sana. Tafakari wakati unatembea mtaani, kuna watu wanatembea hivyo, si ndivyo? Hawana nini? Anatembea zake tu, sio nafahamika. Ni la uongo hili.
Hajali, anatembea zake. Lakini jambo hili linamhitaji mpaka siku nini? Kutokana na heshima. Angalia jinsi Mwenyezi Mungu na sheria ya Uislamu ilivyompa heshima nani? Mwanamke. Yaani hamjitambui kwamba nyinyi mna thamani gani maskini. Mnajiona ni watu duni, mnajiona ni watu ambao mna uwezo kufanya jambo lolote, lakini pamoja na yote sheria inasimamia heshima yenu na utu wenu. Unaona mwanaume jamvi tatu kuishilia mbali, lakini mwanamke anaambiwa avae avae gauni nini ndefu, avae shungi. Unaonaje unapotoka nyumbani kwako huna shungi, kichwa wazi? Ukitaka kushuhudia vituko hivyo kwenye harusi, kwenye harusi ndio kina mama vichwa vinabakia wazi, waonyeshe ua la nywele alizofanya nini, na gharama ya nywele alizosetiwa, kichwa wazi, mabega wazi, mikono wazi. Siku ya kufa, katika uhai wako wote unajiachia tu fi sabilillah, lakini siku ya kufa unalazimika usifanye nini? Kustiriwa bila hiari yako. Kuna watu wengine wangekuwa na uwezo na utashi wa kusema, baadhi ya marehemu kusema mnanipika nini haya. Sasa yote haya na muda wake, ule ujana nao unafanya nini? Unachangia. Wakati nywele yote nyeusi, mtu anaona kichwa kikae nini wazi. Nywele zikianza kuingia goldi pale, kuna mtu anakubali kukaa kichwa wazi? Kina mama utembee kichwa nywele ndefu umesuka, alafu hapa nyeusi, hapa nyeupe, hapa nyeusi, utakaa kichwa wazi? Haya, tumemaliza. Naam, kuna mkono.
Hivi mwanamume anaruhusiwa kushona shanda ya mwanamke?
Naam.
Mwanamume anaruhusiwa kushona sanda ya mwanamke?
Ikiwa kama hakuna wanawake waliofahamu kushona, basi ni vyema wanaume mfanye nini? Shone. Lakini kama kina mama wapo wanajua kushona, basi waachie wafanye nini? Washone. Na mimi napendelea nyinyi wote kwa maeneo mnayotoka, pakitokea misiba na nyinyi mpo, kina mama hakikisheni sanda zinazohusu nyinyi mkazishone nyinyi wenyewe, yaani wao wakanunue tu, hawakabidhi mshone basi, sawa. Kwa kuzingatia vile vigezo tulivyozungumza, kuibukurisha, sawa, na kuinyunyizia mafuta manukato mazuri mazuri, hilo jambo fanya nini ni la kuzingatia. Mwingine? Naam.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mimi nauliza hivi, inaswihi kwa mtu kujinunulia sala yake wakati akiwa hai?
Anauliza, je, inaswihi kwa mtu kujinunulia sanda yake akiwa hai? Inapendeza na inafaa na ni ruhusa kufanya hivyo, sawa. Na kama mtu una uwezo, sidhani kama hatuna uwezo, wote hapa uwezo nao. Ikiwezekana, ndugu yangu Muislamu mwenzangu, ikiwezekana Mungu akikupa fursa na nafasi, pania kununua sanda yako kama unavyopania usikose sare ya harusi fulani, sare ya harusi fulani, sare ya harusi fulani. Nunua sanda yako, ihifadhi vizuri, iweke ndani, ili siku ukifa sanda yako ifanye nini? Utakwenda kishujaa kwa fahari kubwa. Miongoni mwa mambo yanayozungumzwa kwenye masuala haya ni pamoja mtu anapokufa tu, katika maandalizi muhimu yanatakiwa kuandaliwa ni pamoja na kuandaa utaratibu wa namna ya kupatikana sanda, lakini kwa mali ya marehemu mwenyewe.
Ni pamoja na kujua wanayemdai, wanayedaiwa hata kama imefahamika baadaye, wala sio shida, lakini wale wanayemdai ni vizuri maiti mpaka anaenda kuzikwa hali ijulikane kwamba fulani alikuwa anadaiwa shilingi 50,000 na fulani alikuwa anadaiwa 100,000 na fulani, zipo kabla hajaenda kuzikwa, watu fanye nini? Walipe. Yaani mambo kushughulikia ni hayo, madeni na kununua sanda kwa mali yake mwenyewe. Kama hakuwa na uwezo, basi ndugu zake, kama ni baba yake, kama ni mama yake, kama ni mume wake, kama ni mke wake, anaweza nini akanunua. Kama hana watu katika familia za kuweza kufanya jambo hilo, basi kulikuwa zamani kuna ile Baitul Mali. Baitul Mali, nyumba ambayo mali za zaka na mali za Uislamu zilikuwa zinahifadhiwa sehemu moja, itoke fedha katika Baitul Mali kulipa deni na kununua nini sanda. Kama hakuna, basi Muislamu yeyote mwenye uwezo akaamua bwana, mimi nanunua sanda ya fulani, anaruhusiwa kwa mujibu wa nini? Wa sheria. Ni kosa kubwa tunalofanya. Mtu amekufa, ana gari mbili zimepaki hapo nje, ana pikipiki, ana nini, ana nini, amekufa tu tayari watu wanakuja, maana fulani amekufa. Kuna watu maarufu, kila mji una watu maarufu, sivyo? Mtu anakuja sasa, mimi bwana, wakati mimi naendea nini sanda, hata shirikia nini baadaye. Mtu anaondoka kwenda mpaka madukani kuchukua sanda kwa njia nini ya malikauli, wakati mtu ana nafasi yake. Sasa kuna kipindi kufikia hatua mpaka watu wakaghafilika kwenda kulipa madeni. Mnamzika mtu kwa sanda ya deni kwa sababu familia au mwenyewe marehemu hakuacha kitu. Wengine huwa wanakwenda kuomba sanda, mnampa hela keshi za kwenda kununua sanda, anakwenda anasema, jamani, mimi kuna Muislamu amekufa kule, familia haina uwezo, kuna ofa za nini za sanda. Kwa hiyo anapewa sanda ya bure ya msaada, alafu ile hela anaweka wapi? Baba yako, mama yako, mume wako, mke wako, anazikwa kwa sanda nini ya kwenda kuomba msaada. Inaruhusiwa na ni vizuri zaidi. Wewe kama mtu una pea 20 za waksi, tunafahamu waksi ilivyo na gharama, utashindwaje? Sanda pamoja na fafafa zake zote haziwezi kuzidi shilingi 60,000. Sawa? Na nyinyi mnavaa madera mpaka shilingi 100,000 200,000, si ndivyo? Nunueni sanda, mweke wapi? Ndani, ikunjwe vizuri. Mume wangu umeona hii bwana, ndio sanda yangu. Mke wangu umeona hii ndio nini sanda yangu. Kama Mungu atanichukua hapa, basi sanda msihangaike, kwa pesa yako ya halali. Kwa pesa nini? Ya halali. Unaandaa ya Mungu mengi sija ya kutokea, watu wanafungua tu nini kabati, sanda yake hii hapa. Inaruhusiwa sana na inapendeza sana. Hiyo ndio niwaambieni kwamba kuna watu wanakwenda kuomba sanda wakati familia haijashindwa kufanya nini? Kununua sanda. Kuna watu wanakwenda kukopa sanda na hali ya kuwa fedha ya kulipa keshi ipo. Sasa kuepusha, anasema Mtume, awwalu ma yuhasabu al-abdu fi qabrihi an huquqi nnas, kwamba jambo la kwanza atakaloanza kuulizwa mja kaburini kwake baada ya ile maswali mangapi? Matano, yale ambayo ni haki ya Mungu. Itakachofuatia baada ya haki ya Mungu inakuja haki za nini? Za watu. Sasa hili jambo ni la kuangalia sana. Kwa hiyo tukiweza na hatushindwi, tunaweza. Hatushindwi, tunaweza. Tununue sanda zetu wenyewe, tuziweke, ili Mungu akituchukua tufe na tuzikwe kwa heshima.
Ya kuvaa nguo yako mwenyewe. Hiyo sanda yako ndio nguo yako. Ama ingine yote tunayovaa haya ni mali za nani? Za warithi. Hizi nguo tulizovaa ndizo stara yetu kwa leo. Zilizobakia kwenye makabati, kwenye nini, ni mali za nini? Za warithi. Unaweza kutoka hapo nje unagongwa na gari, unagongwa na pikipiki, unakufa. Nguo zako hizi ndio zinazofanya nini? Zinakustiri kwa wakati huo. Hazitaondolewa kwako mpaka muda ufanye nini, wa kufanyiwa maandalizi. Zilizopo kwenye kabati wanasubiria tanga ndugu lifanye nini, liishe. Teremsheni nguo hapa tuhesabu, teremsheni sijui nini tuhesabu. Wewe mama fulani, si ndio una kitabu cha kadi ya benki, lete hapa. Sijui una nini, lete hapa. Jamani, mimi sina kadi ya benki. Hamna, mzee alikuwa na nini? Huwa hivyo. Sasa kila mmoja ajitahidi ajue kwamba nguo yake ni ile sanda atakayoondoka nayo. Hizi zote tunavaa ni nguo za nani? Za warithi, za kuazima. Nguo zako zote ulizonazo unazimiliki ni sana nguo za nini? Za kuazima, sio zako. Yako ni ile utakayokwenda nayo wapi? Kaburini. Jiandae. Sawa. Haya, mwingine? Naam.
Kwa bahati marehemu kwa madeni alikuwa na ana orodha yake, kitabu chake, anawadai na wanaomdai. Kwa bahati siku ile ya matangazo kama jana kama mdai amejitokeza, kwa bahati mmoja wapo pengine akawa hayupo, aidha amefariki au alihama ule mji. Umekaa baada ya miaka miwili, mwaka mmoja, upekupekua unakuta wewe kwamba kuna fulani kwa mdai. Sasa hiyo pesa nipeleke wapi? Na wewe bwana hayupo, au amefariki au alihama,
Akifariki si wapo warithi wake,
wapewe warithi wake,
wapewe warithi wake, kwamba marehemu baba yenu alikuwa anamdai baba yetu.
na kama hawapo
Tumegundua katika kumbukumbu kwamba baba yetu alikuwa anadaiwa na baba yenu kiasi fulani, kwa hiyo tumekuja kwa nini kulipa. Mnakuwa mmejitoa nini dhima?
bia, kama ukoo wote ulihama mji wako, kama ukoo ulihama na mji wako wapi?
Na kama ukoo ulihama na haifahamiki wako mahala gani, na haifahamiki wapo mahala gani, na hawajulikani ni kina nani,
Jina lipo lakini mnafahamu hapo.
si ndio? Jina lipo lakini hawafahamiki wako wapi, walikwisha hama, haijulikani. Hiyo ni amana ya mtu, tutalitolea nini maelezo, nini cha kufanya. Sawa, nisio na majibu ya haraka haraka. Mwingine? Na
Sawa.
wala salam.
Mimi shehe nilikuwa nataka kutoa kama sijui ni angalizo au inaweza kuwa labda lugha kakasi kidogo, hasa kwa mjini.
Tayeb.
Na nimeshaona haya masuala ya sanda, familia utaona ina uwezo wa kufanya hayo manunuzi ya sanda, lakini utakuta kwa sababu labda msikiti ulishaamua kuwa na jola la sanda kwa waliokatikiwa au hawana uwezo, basi unakuta familia ile kule au jamaa wa jirani wa karibu wanaamua kuja kuchukua sanda labda msikitini. Sasa mimi nafikiria hivi vitu navyo vinatudumaza sana, hasa kwa watu wa mjini.
Huwa ni hivi, kwa mfano watu mnakubaliana, familia zipo zina uwezo wa kufanya chochote kile, sawa, lakini Waislamu kwa maana kuleta ile udugu na upamoja, mnaamua mambo fulani mfanye. Kwa nini? Kwa kushirikiana na mkakubaliana kwamba bwana, sisi kwa michango midogo midogo tunachangia 2,000 3,000, kwamba tunaandaa sana hapa, akitokea mtu hana ndugu anastiriwa na sisi wenyewe kujistiri, wala sio mbaya kwa mujibu wa sheria. Sawa, mmekubaliana na kila mmoja karidhia, lakini familia inaweza kusema pamoja na kwamba tumekubaliana sanda itoke msikitini, lakini sisi tunayo nini? Sanda yetu. Hatuwezi kufanya nini? Kulazimisha. Sawa, hatuwezi kulazimisha kwa sababu yote Kwa mujibu wa sheria inaitwa ni fardhu kifaya, wanaweza kufanya hawa kwa niaba ya watu wengine, sawa. Kwa hiyo hiyo haikukaa kama msingi kwamba sheria yetu lazima lazima lazima, lazima ni kule kustiriwa, lakini namna gani? Iwe ni katika njia nini ya uhalali, isiwe njia ya kwenda kukopa, njia ya kwenda kupeleka udanganyifu, sio sawa. Sawa. Kwa hiyo hili kama tunakubaliana watu wa eneo fulani, bwana, sisi tunasema tutajizika wenyewe kama ilivyo kawaida. Mtu amekufa, watu wanatangaziana, wanakwenda kuchimba kaburi kwa pamoja, wanaingia watu wanne watano kwa niaba, wengine wanaosha, watu wanne watano wanakata nini sanda. Basi ndio hivyo, watu 20 30 katika watu 100 wanasalia jeneza, wengine hawasalii. Hayana nini? Hayana shida katika hukumu za nini za sheria. Sawa. Kwa hiyo haijalishi kama mmekubaliana Kiislamu tutafanya hivyo, haijalishi mtu ni bilionea au trilionea au nani, madhali ni utaratibu wenu na familia ikaridhika kwamba huu ndio mpango wetu, kwamba tunajizika wenyewe kupitia nini msikiti, wala halina shida. Naam.
Mimi nilikuwa nauliza hapo kwenye nguo hapa, maana za mwanaume nilivyoelewa ni kwamba zinakuwa zishone zenyewe. Sasa hizi za wanawake, hiyo anda inashona anda kama hizi anda za kawaida na gauni, kwa sababu sikuelewa, nichelewa kidogo. Na hiyo gauni linashonwaje na ushungi unakaaje?
Anauliza kuhusu anda, maana yake ni kwamba baada ana ile anda inaenda inashonwa kama kawaida, alafu anavikwa kama anda, na gauni inashonwa kama gauni, anavishwa na ushungi kama ushungi, anakuja afanya nini? Anafungwa. Yeye kwa kuwa amechelewa hajui inakuwaje. Sawa. Si kwamba sanda ikishaandaliwa tunazungumzia anda, basi fundi aje na cherehani aitengeneze kwa design ya anda mnazovaa, aweke na nini na plastiki ili ishike vizuri. Sawa. Haya, aende atengeneze gauni refu kama hivyo, aweke na nini na mikono, sio kwa maana hiyo. Vile vitu huwa vinaunganishwa moja kwa moja, jamvi mbili zinatandikwa. Tutakufikia wakati wa kukata sanda, tutaona. Sawa. Itapofikia hatua ndio tutaanza sasa. Tulisema kuna gauni, kuna jamvi mbili, jamvi mbili ndio hizi tunaziweka hapo. Halafu kuna nini? Kuna gauni, gauni ndio hili. Kuna anda, anda ndio hii. Kuna ushungi, ushungi ndio huu. Tutakufikia hatua sasa kwenye kukata, tutaweka sawa, kila mmoja ataona kwa mujibu wa maelezo nini ni kipi na kipi ni kipi. Mwingine nikiwaangalia kwa mtazamo wa kawaida, kila mmoja namuona ana kitu, lakini ile tu kunyosha mkono kusema kwamba watu wote watamsikia, anamwanzia kwa nini kimya. Usikae kimya. Inaweza ikatokea ukaenda mahala wewe ndio ukawa msaada kwa hao utakaowakuta. Sasa kama ulinyamazia jambo hilo ukakosa maelezo yake, na wewe ukashirikiana na watu kuharibu utaratibu ambao wewe tayari Mungu amejalia na darasani umekaa. Ulizeni. Na
Sasa mimi na kitu ambacho tofauti na sana. Siku moja tulikaa na mama akawa anasema, tulikuwa tunakuja huko. Akaniambia hivi, hii shuka nyeupe ni kubwa, hii inaweza hata ikanistiri mimi au wewe au mtu yoyote akifa kama itakosekanika sana, ila kwa sharti haya mapindo unatakiwa uyakate, yaani uyafumue au ukate, isiwe na pindo. Je, hilo likoje?
Kuna alikuwa na mama yake katika mazungumzo nini ya kawaida, wakawa na shuka kubwa nyeupe, sawa. Alafu mama yake akamwambia shuka hii Inaweza kuwa ni sanda kumstiri mimi au wewe au mtu yeyote, lakini ili iwe sanda inabidi huku kulikoshona yale mapindo si ya juu na chini yafanye nini?
Yoyote.
Yafumuliwe. Sasa inakuwaje? Na ikiwa kama sanda haipo, na sisi tumesema kama hakuna sanda ya kutosha, basi mtu atastiriwa kwa kile kilichopo. Sawa? Tuepuke mambo ya kuingia mikopo kwa marehemu wetu kwa sababu ya kuzikwa kwao. Sawa? Kama hakuna hakuna, na kama hakuna kuongezea hakuna, basi mtafanya kwa namna itakavyowezekana. Na sasa kuna kipindi inatokea watu sanda ndio hii hapa, inaonekana hii inaweza yakatosha jamvi mbili kutoka kwenye tatu. Hii sanda bana haitoshi, kwa hiyo tuwezi kwenda kushughulikia mpaka inanii, watu tena wanahangaika, jamani, sanda imepungua hapa, mnaanza bana, mnashingapi? Na sisi tulivyo hatuna aibu jamani, Muislamu ndugu yake Muislamu, jamani, nusu na nusu hapa mwenzetu sanda sana kweli. Hivi kama unakuwa ndio huko ndio umekufa sasa, alafu Mungu anakupa ilham ya kuweza kusema, unaona watu kwenye mazishi yako ndio wanaanza kuchangishana nini mchango kwa Waislamu na si kwa Waislamu, mpaka Kristo aone kwamba Waislamu wanachangishana nini sana. Ni kweli itakuwa sawa sawa. Kama familia wafiwa wamekosa uwezo na mtu kwa nafsi yake ameshindwa namna ya kusaidia, imepatikana shuka ndefu ya kuweza kumstiri, kumviringisha nini mwili wake, inatosha kwa mujibu wa nini wa sheria. Na kama ni fupi haiwezi kuenea mwili mzima, tumeambiwa tusiri kuanzia wapi? Kichwani na kushuka wapi? Chini. Itakapoishia ishie hapo hapo, kuliko kukaa jamani, mchango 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 mchango, hele inakamilika, hizi zimetosha, zingine aliyochangisha na kanazo nini. Kwenye misiba kuna mambo mengi, watu wanapiga ganji hata kwenye manunuzi ya vyakula wapi msibani, mambo ya aibu sana. Kwa hiyo tuseme na tujiweke wazi, kama familia haina namna na uwezo hakuna na marehemu hakuacha kitu, ikitokea mtu mwenyewe akaguswa, sio kwa kwenda kufanya nini, kushawishiwa na kuhamasishwa, mtu mwenyewe baada ya kuja kuangalia mazingira hayo akaona si mazingira rafiki, akaamua yeye mwenyewe kutoa kama Muislamu, ni fardhu kifaya. Tunafanya nini? Tunapokea. Imeshindikana, hakuna namna, atazikwa kwa kadri ya uwezo tulio nao. Nafikiri imeeleweka vizuri. Haya, mwingine, mshono ule wa juu na chini, je, unaachwa au unafumuliwa? Ili swala la mshono kupindwa au kutokupindwa ni vitu ambavyo havikuzungumzwa kwa mujibu wa sheria wala haviingii kwenye nini, kwenye mjadala. Mkitaka mtapinda mkaliacha hilo na pindo lake, mkitaka mtafanya nini, mtafumua. Halipo kwenye mjadala wa kidini. Mwingine? Naam.
Inatokea labda mama alisilimu, lakini ana watoto wa Kristo akafariki. Je, watoto wa Kristo wanaruhusiwa kununua sanda mama?
Anauliza, imetokea kafa mama, lakini huyu mama kabla alikuwa ni Mkristo, alafu akaja kufanya nini? Akasilimu, amekufa, watoto wake wanaamua kufanya nini? Kununua sanda kwa ajili ya nani? Ya mama yao. Je, hiyo sanda inaruhusika? Tunasema kwamba sanda inaruhusika. Sawa, wale ni watoto wake, sawa, wali alio wazaa, sawa. Mbali na hivyo, imetokea wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam Yule raasul munafiqina Abdullah ibn Ubay alikuwa mnafiki mkubwa kwa Mtume. Alivyokufa mtoto wake alikwenda akamwambia Mtume, naomba kanzu yako na kilemba chako iwe ndiyo sanda nani ya marehemu baba yangu. Mtume akafanya nini? Akatoa. Sawa. Anakuja mwanao ambaye si Muislamu, hajasilimu, naye ni Muislamu, amekuta umeandaa chakula, unafanyaje? Sisi Waislamu tumeambiwa tufanye nini? Wema, kwa ajili ya kuwavutia wasiokuwa Waislamu. Wewe Muislamu, mama yako Mkristo, baba yako Mkristo, kwa Ukristo wao utavunja heshima ya kuwa huyu ni mama na huyu ni baba? Atakuwa ni baba yako, atakuwa ni mama yako, na katika yale mambo ya wema, wewe kama mtoto utakifanya nini? Ufanye yale ambayo hakiuki itikadi ya nini, ya dini ambayo tulikatazwa tusiwafanyie. Sawa. Kwa hiyo kama mtoto anaamua kununua sanda ili imzike mama yake au baba yake, na wakati mtoto huyo sio Muislamu, ni Mkristo. Lakini tunachozungumza hapa pia tuweke wazi, kuna ule Ukristo wa asili na kuna Ukristo wa mtu kuritadi. Huyu kama ni mtoto wa kuritadi, msikubali kupokea kitu chake cha aina yoyote. Kama ameritadi, alikuwa Muislamu mwanaume, kwa sababu mwanamke akaamua kuritadi akawa Mkristo, alikuwa anaitwa Abdallah akaitwa James. Huyu James huyu baada ya kumlingania imeshindikana, halafu anakuja baba amekufa, kwa kuwa na uwezo anaenda kununua sanda. Huyu sanda yake msifanye nini? Msikubali. Kuna mtu alikuwa anaitwa Mariam, anatoka kwenye jina la Mariam anaitwa nani? Paulina, kwa sababu ya nini? Ya kuolewa. Anaritadi. Hawa watu kwa mujibu wa sheria, baada ya kulinganiwa, kama inashindikana na kama ilikuwa nchi zetu zinaendeshwa kwa mujibu wa taratibu za Kiislamu, wanatakiwa kufanya nini? Wachinjwe. Sasa mtu murtad tusimpe nafasi baada ya kufanya juhudi, bwana, mbona umefanya hivi? Acheni upumbavu wenu, acheni ujinga wenu, bwana, mbona hivi? Anaitwa, ananasihiwa, anaitwa, ananasihiwa mpaka mkitosha kwamba nasaha zimegonga nini ukuta. Huyo mtu anatakiwa hata kama akija kuta mahala mmekaa namna hii, wote mfanye nini? Mwinuke, mmuache, msikaa naye murtad, msile naye huyo. Hata kama umemkuta hapo anahangaika, anataka kufa, akapata ajali, anataka kufa, lakini ana kiu ya maji, anataka maji anywe. Unaenda kisimani kule, unaona maji, jamaa anakuomba maji, wewe anywe, na mbwa na paka na nguruwe wanakuja na kiu ya maji, bora ya maji wanywe na nani? Na nguruwe. Bora anywe na nani? Na mbwa, lakini sio huyo murtad. Imeeleweka vizuri? Kwa hiyo kama ni mtu tu ambaye huyu mama kabla kuwa Muislamu amemzaa katika Ukristo wake, akaamua kusilimu yeye mama, lakini watoto wake wakawa bado na imani yao, na mama yao akafa, akaamua kununua sanda, wala haina nini, haina shida. Na vitu tumeelewana vizuri. Hata kama akija na kilo 2 za sukari, mama, sukari hii tumia, sawa. Tumeelewana vizuri. Lakini yule aliyoritaji kutoka kwenye Uislamu akaenda kwenye Ukristo na mkamlingania na nasaha zenu zikagonga ukuta, basi huyo mtu hatakiwi kupewa huduma zozote za kibinadamu, hata kama umemzaa mwenyewe, hata kama ni baba yako aliyokuzaa au mama yako, madhali ameritadi, basi na ndoa, hata kama alikuwa ni mwanandoa, na ndoa inafanya nini? Inakufa hapo hapo.
Anaweza kuja kwenye mirathi, kwenye mirathi.
Na harithi wala harithiwi. Seme kufa ndio huyu alikuwa baba yangu, na wewe magari sita. Maana Muislamu hataki kumrithi murtad, sawa? Wala murtad hataki kumrithi nani? Muislamu. Lakini tunakwenda kwenye mambo ambayo sio sisi tuko hapa,
Faida. Faida.
tumemaliza haya ya kawaida
Inafanana.
huko tuko mbali. Unasema
Basi shaka usomesha.
unasemaje?
Nilikuwa nasema tu kwa huyu murtadi. Kwa hiyo chochote kile, chochote aruhusiwi kufanyiwa.
Haruhusiwi kufanyiwa chochote kwa mujibu wa sheria ya Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ukilikuta limekufa hapo kwa ajili ya kuepusha tu athari mbaya ya kunukiwa, si vibaya kwenda kuchimba lishimo na kufanya nini? Basi.
Au anawaita kwa madhehebu yake alikuwa hiyo muziki, au nawaita wale kwa madhehebu yake waliokwenda kule waja muziki.
Kwa hiyo ndio hivyo. Mwingine
Mimi hapa kuna utata ulitokea
kuna utata
kwa hilo
ndio.
watoto wanakuwa
Na
yeye kwenye familia ni Muislamu, lakini kumbe huyo alitokea kweli katika Uislamu kabisa, dini kahitimu kabisa, lakini akampenda mwalimu mwenye pesa, akaenda akaolewa naye. Lakini anapoambiwa bwana, kwa nini umeenda huko bwana, mwanamke analia, ila mimi sijawa Mkristo. Sasa unamlingania, lakini haelewi. Kumbe huku alienda akafunga ndoa kanisani, alafu akija nyumbani kwenu ni Muislamu. Sasa ikafika mahala sasa wale wanaomfahamu mauti umefika, wanaitwa wazazi waende kilioni kwamba mwanao kafariki. Sasa ikaleta utata, imefika pale ili waoshe ile maiti, akaja padri akasema hapa atazikwa Kristo. Ushahidi uko wapi? Lakini Kristo akasema kwamba mimi nilifunga naye ndoa kanisani na mke wangu, na wale wazazi wakasema sisi hatuna taarifa, hatukufungisha hiyo ndoa, sisi tunamtambua kama Muislamu. Lakini kesi ilipokatwa pale, ikafika mahala yule baba sasa mzazi akajiuliza sasa, Mindhari aliamua alikuwa akajikuta kaingia kwenye Ukristo akafunga ndoa, sisi bila habari, sio mtoto. Alafu ikatokea sasa yule mama wa marehemu akamzira mume wake, kwa nini umeruhusu mtoto wangu achukue kafi? Lakini padri yeye ameonyesha kabisa ile nani yao ya ndoa kwamba mimi niliwafundisha ndoa kanisani. Je, yule aliye mwasi mumewe kwa ajili ya huyu, je, hiyo nani talaka inasiri kweli kwamba mimi nakuacha wewe mume wangu kwa sababu umeruhusu huyu mtoto kwenda nani kuzika?
Kwanza mwanamke huwa hatoi talaka. Mwanamke huwa hatoi talaka, wala hakuna talaka ya mwanamke kutoa kwa mujibu wa sheria. Sawa. Lakini jambo la pili, haya mambo yapo sana katika jamii yetu, na hasa shida ni nyinyi kina mama, nyinyi mmejiweka kama vile sufi vile, wepesi wepesi, unapoteza heshima yako na utu wako kwa sababu ya kwenda kula tu wali, pilau, sijui kukaa kwenye TV ile screen ya inchi ngapi sijui, basi unaona heshima ya wazazi wako, heshima ya Uislamu wako unatupa wapi? Pembeni. Mimi huwa sioni sababu ya watu kwenda kugombania mtu baada ya kufa kwenye uasi wake, Ndio baba na mama na Waislamu mnakwenda kutoa jasho pale na misuli, huyo ni Muislamu. Hakuna sababu yoyote. Mngekuwa mna maana kubwa, mngeonyesha juhudi hizo wakati akiwa nini hai. Lakini mnajua kabisa anakaa na huyo bwana wa Kristo, anakuja na mnamkaribisha, habari za nyumbani, kina fulani hawajambo, karibu. Mazingira mmeandaa nyinyi, kwa sababu tu kuna visenti senti anawaletea, vimchele mchele anawaletea, sijui sukari anawaletea, basi mnazubaa. Sasa mliridhishwa na ule uasi wake, anawaficha na kwenda mtu mpaka kwenda kufunga ndoa kanisani, si maana yake umeshakiri, sivyo? Na mnaletewa ushahidi huu hapa. Wewe unataka kazi kwa Kiislamu kwa njia ipi? Sawa. Kule kuzikwa Kikristo ndio ilikuwa sawa sawa haki yake, na yule baba alifanya sawa kuridhia waendelee na mipango yao, lakini yule mama amefanya uasi mkubwa, akamwasi Mungu na nani na Mtume. Yaliwahi kutokea hapa Majengo, nafikiri ni nyumba ya pili imepeana mgongo na nyumba hii kwa upande huo. Yupo mama mmoja siku kwa Kinyeramba nafikiri alifariki, lakini kabla ya kufariki alisilimu, na hati ya kusilimu hapa Majengo ilitoka na kopi ilikuwepo. Yule mama baada ya kusilimu ikawa salati subhi, yani katika watu walikuwa swali jamaa za kawaida, ni yule mama asubuhi anakuja na swali pamoja na dada yake Jomari, adhuhuri yuko peke yake, laasiri peke yake, kwa muda wote wa Uislamu wake. Akaugua, akalazwa hospitalini. Kutokana na ule umoja wetu wa Kiislamu ulipokuwa hapa Majengo na Kambarage, viongozi wa mtaa huu wa Bi Khadija walijua kwamba Muislamu mwenzao anaumwa, na yule mama alikuwa anashiriki mambo yote ya dini mpaka vikao vya mitaani. Wakawa wanakwenda kule hospitalini, wanamsaidia, wanamhudumia kwa chakula, wanamhudumia kwa vitu mbalimbali. Siku kwa siku ile mama akafanya nini? Mungu amemchukua. Waislamu tunapanga taratibu za kumzika, na familia yake ambayo na Kristo nao wanapanga taratibu za nini? Za kuzika. Vijana wamejikusanya kwa ajili ya kwenda kuchimba kaburi na taratibu zingine zinaendelea, kina mama Kiislamu wamejikusanya pale. Mara tunaona familia na Wakristo nao wamefanya nini? Wamesogea pale. Sasa kila mmoja anamshangaa mwenzake, nyinyi vipi na nyinyi vipi? Huyu alikuwa Mkristo au huyu alikuwa Muislamu? Sisi tunasema kwa sababu alikuwa Muislamu mwenzetu, muumini mwenzetu, na sisi tunasema ni alikuwa Mkristo mwenzetu na alikuwa anashiriki kwenye jumuiya zetu, na sisi ndio tumezaliwa naye tumbo moja. Palikuwa pana mkutano mkubwa. Bwana, cheti hichi cha kusilimu kwake, cheti sio chochote, hata sisi tunaweza tukaandaa cheti kwa sababu hatuna taarifa kusilimu kwake. Palitokea mzozo mkubwa mpaka ikatumika hikma kwamba wafanye nini, waachwe, kwa sababu roho ya mtu ndio yenye kupata nini, hukumu ya kustarehe na adhabu. Sawa, ili libonde baada ya mwili kufa halina kazi yoyote. Tunaenda kuzika kwa heshima ya kibinadamu, kuepusha madhara kutuharibikia na kadhalika. Sawa. Sasa wao hata kama tukwenda kuzika, senda kuzika limwili yule mama kwa kuwa alikuwa ni mwema na Muislamu na Mungu anatambua, haikuwa zaidi ya miezi miwili au mitatu baada ya kusilimu kwake. Na sisi kwa imani yetu, mtu yeyote anapotoka kwenye ukafiri kuja kwenye Uislamu anakuwa kama mtu aliyezaliwa kutoka nani? Kwa mama yake, hana dhambi hata moja. Na pamoja na hayo, baada ya kusilimu akawa anadumu na nini? Na ibada. Tukasema hakuna haja ya kusababisha umwagaji wa nini? Wa damu. Huo ni mwili, roho anayo nani? Mwenyezi Mungu. Hilo tena likatokea kwa marehemu mzee Jumbe yule Mjaluo. Yule mzee alikuwa ni Mkristo, Baadaye akasilimu. Aliyemsilimisha ni Sheikh Nasoro Sindano, na akamfungisha ndoa yule mama, yupo siku za mata mamona nani yule, yupo Kitangiri, na ndoa ikafungwa Kiislamu.
Tangiri.
Kipindi hicho nilikuwa niko safari, nikasikia yule mzee mfanya nini, amefariki. Wajaluo walikuja juu, sisi tunatambua Jumbe alikuwa ni Mkristo na taarifa za Uislamu wake sisi hatujui. Ikawa vuta ni kuvute, vuta ni kuvute, mpaka kama kwenda kumzika nini Kristo. Lakini yule mzee alikuwa anaenda mpaka msikiti mkuu nini wa Ijumaa na anasali kule. Sasa hivi vitu huwa vipo. Hii tumezungumza kwa upande wa watu walitoka kwenye Ukristo kuja kwenye nini? Kwenye Uislamu. Lakini kuna wale sasa Waislamu kama huyo anatoka kwenye Uislamu anakwenda kwenye nini? Kwenye Ukristo. Wazazi mnajua, hamsemi. Mwaka fulani hivi pale Kambarage, jirani ya shule, kwenye sensa yetu tuliwahi kupita nyumba fulani, kuna bwana mmoja ni mtu wa Tanga alikuwa anafanya kazi Hashi. Tumekwenda mpaka pale kwenye sensa, tulimkuta, habari za hapa nzuri bwana, unaitwa nani? Naitwa fulani, jina likaandikwa. Unaishi na nani hapa? Ah, hapa mimi niko peke yangu. Familia yako? Hapa familia yangu ipo nyumbani. Sawa. Tukamwandika yeye tayari, tukampa maelezo, tukaondoka zetu. Siku ya pili napigiwa simu, kuna msiba. Kwa nani? Kwa bwana fulani hivi anafanya kazi Hasha na ile ile nyumba. Jana tumemuuliza, hana mke wala hana nini mtoto pale, yupo yeye kama yeye. Leo hii amefiwa. Ina maana huyo mke amekuja baada ya sisi kutoka? Ah, sio ajabu. Bwana vipi wewe bwana, jana si kasema watu wa Tanga wale wakaja, unajua yule bwana alikuwa anaishi na mama mmoja pale ambaye alikuwa nani? Muislamu. Kumbe alikuwa kuna mtu anaishi naye. Kwa hiyo mtoto ndiye amefariki kwa huyo mama. Hasa mnasemaje? Ndio hivyo, yule alikuwa ni Muislamu mwenzetu, basi tufanye utaratibu namna hiyo tutamzika. Nikamwambia hamna utaratibu wa namna hiyo. Utaratibu wa namna hiyo hakuna. Sheria hii inasema mama akiwa Muislamu, bahati mbaya kibinadamu akatembea na asiyekuwa Muislamu, awe Mkristo au mpagani, akapata ujauzito huo Mkristo au nani mpagani, akija kujifungua mtoto, yule mtoto hukumu ya dini nasema kwamba ni mtoto nani? Wa mama. Hata kama baba yake ni Peter, hata kama baba yake ni James, hata kama baba yake ni paroko, hata kama baba yake ni askofu, yule ni mtoto nani? Wa mama. Lakini mama huyu kama atakuwa ni Mkristo halafu akatembea na baba wa Kiislamu akampa ujauzito yule, akajifungua yule mtoto mama wa Kikristo Paulina au Josephina, akijifungua mtoto yule ni mtoto nani? Wa mama. Hukumu zake zote zinakwenda kwa nani? Kwa mama. Hata kama ni mimi shekhe ndio niliozaa naye, hata kama ni muumini nini wa kawaida niliozaa naye, ushehe wangu na ule uumini wako, Uislamu wako hauna haki ya kwenda kumfanya yule kuwa ni nani? Ni mwanao. Kwamba akifa sasa ndio mimi niende na vilemba vyangu pale nitoe na jina huyu mtoto ataitwa Abdurrahman, haisaidii kitu. Wale mabwana ikawa vuta nikuvute, na nyinyi mnakuja kwa sababu ni mchanga sisi tunachoangalia sheria inasema nini? Ah, yule mama yuko tayari kusilimu, nasikia ili azikwe yule mama yuko tayari kusilimu. Yule mama akasema, mimi siwezi kusilimu eti kwa sababu ya shida niliyoipata, nitabakia na nini? Na imani yangu. Ikawa imeshindikana. Baada ya kuonekana kwamba imeshindikana, dakika 5 zilikuwa ni nyingi, jamaa ameshaingia pale, Piga kwaya ya nguvu, watu macho wafanya nini? Lilitokea hapo Kambarage. Sasa mambo kama haya niyazingatie, yanafanyika kibinadamu, mfahamu hivyo. Ndio maana watu tunasema na ndivyo ilivyo. Wote hapa tunafuga, tuna kuku, tuna bata, tuna ng'ombe, tuna kondoo, tuna nini, si tunafuga, sawa? Anaweza pita msukuma na kikuku kizuri ukakipenda, kimtetea, ngoja nikichukue hichi nikakichinja, alafu baadaye sema ah, huyu mtetea, yaani unaleta tu ndani, mara unaona ametaga, si huwa anapiga tu, ah, si mchinji tena. Kwa hiyo anataga anataga, mwishowe na analalia, anatotoa. Wale watoto hata kama wawe 10, 20 wanakuwa ni wanani? Na wanani? Wa mfugaji, si ndivyo? Si ndivyo? Sasa akija jirani yako akasema, unaona kifaranga hichi na hichi na hichi kinafanana na jogoo wangu, nimekuja kuchukua kifaranga wangu, utakubali? Limewahi kutokea hivyo? Kwa nini si binadamu tunafanya hivyo? Baba na mama na bibi na babu, mpelekeni mtoto kwa baba yake. Hii analialia huyu, inawezekana ni mizimu ya kwao imekasirika. Si ndio kuna hiyo kina mama? Sasa hiyo ni sawa sawa, hiyo ni sawa sawa. Tujifunze, ndio matokeo yake hayo, anakufa mtoto wa Kiislamu. Juzi juzi hapa niliwahi kusikia matangazo, nilikuwa nimetoka si kwa safari gani, nimerudi nikasikia kuna jina moja linatangazwa msiba mtaa huu, jina la Kiislamu lakini jina la baba Mkristo na mama huyo binti alikuwa sijui ni Muislamu, maeneo ya Red Cross hapo wanaona kama mtaa wa Athmani. Huo msiba unakumbuka? Kina mama hamna anayekaa mtaa wa Athmani, mtaa huu. Hakuna msiba uliotokea miezi miwili kabla imepita hivi. Kipenga ikapita, kuna binti mmoja ametangaza amefariki maeneo haya ya Red Cross, lakini jina la Kiislamu, jina la Kikristo, na akaenda kuzikwa hapo.
Yupo alifiwa mtoto.
Alifiwa mtoto, alikuwa ni Muislamu, alikuwa ni Mkristo.
Ni Muislamu.
Huyo mama alikuwa Muislamu, akafiwa na mtoto wake, sawa. Alafu huyo mtoto akaenda kuzikwa wapi? Na huyo mtoto alikuwa na umri gani?
Huyo alikuwa na mwaka mmoja.
Si mnaona hivyo eh? Sababu tu alizaa na nani? Na Mkristo, si ndivyo? Baba yake atazika yule mtoto ameenda kuzikwa Kikristo wakati sio haki yake. Sawa? Sheria inasema nini? Akizikwa Muislamu nje ya taratibu za sheria na hali ya kuwa tumejua, basi watu wote walipata taarifa hiyo na wakashindwa kusimamia haki, wanalaaniwa. Kwa hiyo Waislamu wote walishiriki mazishi yale ya yule mtoto kwenda kuzikwa kule, hali ya kuwa amezaliwa na mama Muislamu, wote wanalaana. Wangekuja kutoa taarifa, hoja zikasimama ili yule mama wa Kiislamu apate haki ya kumzika nani? Mwanaye. Na ndio mambo yanafanyika Uswahilini. Unamzaa wewe mtoto, anakuja James, huyu ataitwa Paulo, jina la baba yangu. Unasikia mle ndani ya Paulo, Paulo. Wewe una mtoto anaitwa Paulo, yeye jina la nani? La baba mkwe. Na wewe unasema jina la nani? Haya ndio matatizo tulionayo katika jamii yetu. Kwa hiyo Waislamu wote wa mtaa wa Othmani waliojua kwamba yule mama aliofiwa ni Muislamu na wakaridhia mtoto yule kwenda kuzikwa Kikristo bila kutafuta juhudi yoyote ya kuliweka sawa hilo jambo hilo, basi wale watu wote kwa mujibu wa sheria ya yule mtoto kwenda kuzikwa kule wanapata laana. Tupende kusoma ili tujue mambo. Naam, Sheikh.
Salamu alaykum. Mimi nakumbuka ilikuwa siku ya Jumatano, mimi na mama wakaa kutoka nyumba ya kwa Kwa kina Shumbuo, kwa Ramadhani, kwa kina Hasani, nyumba inayofuata, nyumba ya tatu. Lakini msiba ule kama unavyosema ni kweli ulitokea. Tumesikia mama mmoja hapa amefiwa, lakini yule binti alikuwa yani katika masuala ya dini hashiriki wala hajui lolote linalokuwepo, yani alikuwa anaishi kwa maisha anayojua yeye mwenyewe, na jambo lile likapelekea mpaka mtaa, yani akawa sio mshiriki, sio kwenye dini wala sio kwenye mambo ya jamii. Kwa basi baadaye zile habari zikawa zimeendaenda, mimi sasa sikufuatilia zaidi kwa sababu ilitokea kweli katika huo mtaa uliosema shehe, lakini yule binti mwenyewe muhusika akitoka akitoka kwenye mambo yao wanajua yeye mwenyewe wala sawa. Sasa ikawa ni tatizo kubwa. Sasa shekhe, kuna vitu vingine ambavyo vinakuja kuwa ni shida, ni changamoto kubwa ambayo tunashindwa hata tufanyeje. Yaani kwamba yeye labda kwa kina mama kama walipolisikia hili, kina mama wakati mwingine wako karibu kwa watu kama hawa, basi wawalinganie, binti wewe ni Muislamu, lakini matendo yako unayoenda nayo hayaandamani na dini yetu, unafanya mambo ya udanguo danguo, mambo labda ili shehe ufafanuzi tufanyeje? Salamu alaykum.
Naam,